Leo nakuletea operesheni OOM, Operesheni Ondoa Machinga. Tamko la kuwaondoa wamachinga wanaofanya biashara katika maeneo ambayo sio rasmi jijini Dar es Salaam ni tamko ambalo limepokelewa kwa hisia tofauti na wadau mbalimbali, huku kila mmoja akiwa na mtazamo wake katika hilo. Leo tutaangazia shuka panda ya ndugu zetu wa machinga ambao kwa siku kadhaa sasa wameendelea kuondolewa katika maeneo ambayo hapo awali walikuwa wakifanya biashara zao. Mimi naitwa Omar Zongo. Jiji la Dar es Salaam ni jiji maarufu zaidi Tanzania na Afrika kwa ujumla. Sababu ni nyingi, lakini kubwa ni historia ya tangu zamani kuhusu jiji hili. Ukiachilia mbali kuwa jiji kuu la biashara nchini Tanzania, pia Dar es Salaam huwezi kuacha kuitaja hasa katika harakati za kupigania uhuru enzi hizo. Jiografia ya jiji la Dar es Salaam pamoja na miundombinu yake ndio jambo ambalo linaumiza kichwa kwa baadhi ya viongozi na wananchi pia. Ni kawaida wakati wa masika Dar es Salaam kufurika maji katika maeneo ambayo watu wamejenga makazi yao. Na hapo ndipo linapokuja swali gumu la je, wakati nyumba hizo zinajengwa watu wa mpango mji walikuwa wamesinzia au walikuwa hawapo? Matokeo yake ni machungu kwa watu wengi, ambapo hivi sasa ukiamua kufuatilia utakutana na watu wengi ambao wametelekeza majengo yao ambayo hapo awali walikuwa wakiishi na familia zao. Maeneo mengine kama Kinondoni Mkwajuni, hivi sasa ukipita utakuta bonde tupu lenye vilindi vya maji na majani yanayojiotea kwa mapana na marefu. Kwa mgeni Dar es Salaam ukimwambia kuwa pale Mkwajuni kulikuwa ni mtaa wa watu na watu walikuwa wakiishi, anaweza kukukatalia kabisa. Lakini ni sawa, tuachane na hayo maana sio dhamira yangu halisi. Leo nataka tutathmini vuta ni kuvute kati ya serikali ya mji wa Dar es Salaam na wamachinga ambao wamesambaa katika jiji, hasa kwenye maeneo ya katikati ya jiji. Ukifika Dar es Salaam unaweza kushangaa sana, maana huenda ukawa ndio mji pekee duniani ambao serikali inatumia mabilioni ya pesa kujenga miundombinu ya barabara, lakini badala yake barabara hizo zinatumika kwa wafanyabiashara kutandaza bidhaa zao na kurundikana wakiuza na wateja kununua. Ajabu sana mji huu. Waendesha magari wanadhulumiwa kibabe haki yao ya kuendesha vyombo vyao kwenye barabara nyingi za eneo la Kariakoo. Wababe wa machinga wanatawala na ole wako ugonge bidhaa zao, utalaaniwa wewe mpaka kizazi chako cha nne. Wamachinga wakiwa wanafurahia kukusanya pesa kwenye maeneo ya barabara, kwa maana nyingine wakifurahia kuuza na kununua kwa mtindo holela. Watumia vyombo vya moto wao kero yao kuu inabaki katika swala zima la kukosa eneo la kuegesha au kupitisha magari yao. Waungwana wanabaki wakijiuliza, sasa hizi barabara zimejengwa ili watu wafanyie biashara au zitumike kusafirisha watu na mizigo? Ukirejea kwa watunga sera na wasimamia sera, kwa maana ya viongozi, mara kadhaa wameshajaribu kuweka mambo sawa kwa kuwaondoa wamachinga katika maeneo hayo, lakini matokeo yake yanakuwa magumu sana, kwa sababu baada ya muda hurudi tena na kuketi kwenye maeneo yale. Sababu yao kubwa ikiwa ni eneo hilo wamelizoea na wateja wao wengi wapo huko. Lakini je, ni kweli maeneo rasmi ambayo yamejengwa kwa ajili yenu wamachinga hayawezi kukidhi haja zenu za kibiashara? Ni kweli wateja hawatawafata mahali mlipo kwa sababu tu walizoea kuwakuta huko mtaani kwenye barabara na mitaro ya kupitishia maji? Hii haihitaji elimu ya chuo kikuu kuelimishana. Ni swala dogo tu la kufikiri na kuona haja ya kuacha jiji lijitangaze kwa miundombinu yake na mpangilio ulio mzuri, angalau hadhi yake ionekane. Katika zoezi la hivi karibuni la kuhamisha wamachinga, kuna mengi yameibuka, ikiwemo vilio vya machinga, vurugu na masuala mengine ambayo yanaashiria kutokubalika kwa maamuzi hayo ya viongozi ya kuwaondoa wamachinga katika baadhi ya maeneo ya wazi. Ukiwasikiliza wamachinga, wengi wao wanalaani kuvunjiwa vibanda vyao, wakidai kuwa muda waliopewa wa mwezi mmoja haukukamilika na mgambo wamevunja kwa mtindo wa kuwatia hasara, yaani wamepoteza vitu vyao. Hayo yamesababisha vurugu na wengi wa wamachinga kuingia kinyongo na chuki dhidi ya wanaotekeleza agizo hilo kutoka ngazi ya juu. Yupo mshairi mmoja kutoka Mwambani, Tanga, aliwahi sema, zogo huzogoa busara iondokapo. Sitaki kusema kuwa watekelezaji wa jambo hilo hawakuwa na busara, lakini nataka kusisitiza kuhusu umuhimu wa elimu ya uraia. Raia anapokuwa na uelewa mpana juu ya masuala mbalimbali muhimu kuhusu mazingira yake na ya taifa lake, kuhusu wajibu wake na viongozi wake, Kamwe hawezi kuwa mbishi katika maamuzi mbalimbali yanayotolewa na viongozi hao, hasa ambayo yana tija na umuhimu kwa taifa lake. Badala ya kutumia nguvu, je, serikali ya mkoa iliweka juhudi ya kusema na viongozi wa machinga ili waongee na watu wao na kuwakumbusha kuwa maeneo yale sio rasmi, kuwafundisha kwa vitendo athari za wao kufanya biashara katika maeneo hayo? Unajua, sheria inapovunjwa kwa muda mrefu husahaulika kama ni sheria. Sasa je, kulipatikana muda wa kuwakumbusha watu hawa kwamba wapo pale kimakosa na wanatakiwa wachukue hatua haraka ya kuondoka? Kwa kiongozi mbabe atasema kuwa watu hawabembelezwi kufuata sheria bali wanalazimishwa. Lakini kwa kiongozi mwenye hekima hatapenda kuhukumu kundi la wajinga ambao wengi wao wanaishi kwa mazoea bila kujua kuwa hayo mazoea ni makosa. Nina hakika wapo baadhi ya wamachinga wanahisi kuwa katika eneo hilo ni haki yao na serikali inakosea sana kuwaondoa. Uhakika huo ninao kwa sababu wamachinga ni ndugu zetu na tunaongea nao. Ni nani mzalendo ambaye ukimwelewesha umuhimu wa jiji kuwa safi na kuonekana katika mpangilio atakataa? Eti ni nani ambaye utamwambia kuwa eneo rasmi la kufanyia biashara ni zuri kwa wao kwa sababu pia linaepusha mengi ikiwemo uvunjifu wa sheria kwa wizi na utapeli, halafu akapinga? Vilio vya wamachinga kwa serikali yao huenda ikawa ni dua la kuku ambalo ni nadra sana kumpata mwewe. Lakini kuongoza watu wanaokuchukia bila sababu ya msingi ya kukuchukia sio jambo jema, hasa ukizingatia kuwa inawezekana kabisa kuondoa chuki hiyo kwa gharama ndogo tu ya kuwaelimisha. Sio wamachinga wote ni wasomi kama ninyi au wanaona mnachoona ninyi. Hivyo hekima na busara ya angalau kuwawashia taa iwape nuru ya elimu ya kufahamu dhamira njema ya operesheni hiyo ni jambo linalohitajika sana. Ndugu zangu wanahabari, pia mna jukumu la kueleza dhamira njema ya operesheni hiyo badala tu ya kuripoti vilio na vurugu zinazotokea wakati wa operesheni. Hii inaleta taswira gani unadhani kwa mataifa mengine? Nijuavyo mimi, dhamira ya kuwaondoa machinga sio kuwaonea au kutaka wapoteze biashara zao na kurudi kwenye msongo wa mawazo. Ndiyo, msongo wa mawazo, kwa sababu wengi wao ni wazazi wanaosomesha na wanaotegemea biashara hizo. Nijuavyo mimi, dhamira ya ondoa machinga ni jambo lenye nia njema kabisa ya kuweka jiji katika mpangilio wa kueleweka na kuleta hadhi halisi ya mji. Hakuna mji au jiji lolote duniani ambalo limeendelea kwa kuwaacha wananchi wake wafanye biashara hadi kwenye barabara na mitaro ya pembezoni mwa barabara. Ndoto ya taifa letu ni kukua kiuchumi ifikapo 2025. Sasa kwa kutokuwa na mpango wa kueleweka kwa wafanyabiashara, unadhani ndoto hiyo itaenda sawa na uhalisia? Enyi viongozi, msiagize halafu mkapanda kwenye VAT zenu na kuendelea na mambo yenu mengine bila kufuatilia mliowaagiza wanatekelezaje mlichowaagiza. Je, haki za binadamu zinazingatiwa katika operesheni hiyo? Je, utaratibu wa kutowapa hasara wananchi wenu unazingatiwa? Je, busara inapewa kipaumbele? Sheria zinawekwa ili ziwaongoze wananchi kwenye taifa lao, na hata ikitokea wananchi wanavunja sheria hizo ama kwa bahati mbaya au kwa makusudi, haiondoi haki ya wao kuwa wananchi. Bado nchi inaendelea kuwa ya kwao na haki ya kuishi na wastahili. Hivyo operesheni Ondoa Machinga iende sambamba na kuzingatia kuwa na wao ni wasakatonge, na katika wao wapo wajane ambao familia nzima inawatazama wao, wapo walemavu na wananchi wengine ambao wamekopa mikopo ili waendeshe biashara zao. Je, mnapata muda wa kufuatilia kama haki za watu hao zinazingatiwa katika utekelezaji wa operesheni Ondoa Machinga? Au haya malalamiko ya kuwa wanapoteza bidhaa zao na vitu vingine vya biashara zao hayana tija kwenye masikio yenu na huenda wanayazua tu? Wasomi ambao mna asasi zenu za kiraia, kwa nini hamsaidii serikali kuwaelimisha wananchi hasa ambao wanaishi kwenye mazoea ya kuvunja sheria? Je, mnaridhika tu na kusema mmeshiriki makongamano na hafla mbalimbali mnazoalikwa bila kujua kuwa nyuma yenu wapo wananchi ambao wanahitaji kufahamishwa masuala mengi ya msingi? Nchi yetu inahitaji elimu ya uraia, sio tu kwa wanafunzi mashuleni, bali hata kwa watu wazima ambao wapo mtaani wakifanya shughuli mbalimbali. Jiji kwa sasa liko safi, mitaa inaonekana, na hii ndiyo sura ama taswira nzuri ya jiji kubwa kama Dar es Salaam inavyotakiwa kuwa. Wamachinga, eleweni ya kwamba wateja watawafata katika maeneo rasmi mliopangiwa na serikali. Sio busara kufanya biashara katika maeneo ambayo sio rasmi, hasa pembezoni mwa barabara. Na ninyi wenye mamlaka ya kutekeleza operesheni Ondoa Machinga, zingatieni ya kwamba mna wajibu wa kutimiza agizo hilo kwa namna nzuri.
Maana hata machinga ni nchi yao na wana nafasi ya kulindiwa haki zao za msingi, kwa maana busara inaelekeza wazi ya kwamba hata mkosa naye ana haki zake za msingi. Asante.